Baadhi ya watu wananunua ngamia, kisha wanawaita waganga hawa, wananunua chumvi, sindano, ndimu, ha? Na mambo mengine yanayofanana haya katika mambo ya kichawi. Kisha wanasema sisi tumedhulumiwa sana katika siasa, watawala wametudhulumu, wametufuta majina yetu, wametuondoa, sisi ndio tulikuwa washindi, wameshinda wao kwa wizi na mfano wake. Sasa tunasema tunamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukiibiwa tena yule atakayetuiba hii dua hii imshike. Na dua yenyewe inaitwaje? Dua albadiri. Albadiri maana yake ni ahlul badr, watu waliopigana 310 na ngapi? 13 au 315, watu waliopigana vita vya Badri mwaka wa pili Hijiria. Hawa watu walikuwa ni wema, kwa zile roho zao zile zinafanyiwa taslit na mashaitani ambao wanatajwa kule mwisho, kisha baadaye sasa wanategemea kwa nguvu zile za zile roho za wale waliokufa, na hawa mashaitani waanze kupiga mmoja baada ya mwingine, watoe roho yake, atakayetoa roho, atakayeonekana kutoka roho, au wamfanye chizi atakaye. Wamesema mmoja katika vijana wa Kiislamu tena aliyekuwa akidhihiri huko nyuma kwamba yeye anaupenda sana Uislamu, anasema yeye kama utakuwa mwehu utakuwa mwehu tu. Na hii sio sisi ndio tutakuwa tumefanya uwe mwehu, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Muislamu unauacha Uislamu wako sahihi wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia hizi za kisheria ambazo tunazozieleza hapa, unaanza kuwaomba mashaitani. Tena unasimama ukiwa unaeleza hayo sio katika kuitetea dini, ni katika kutetea siasa, kwa kutaka kupata sehemu katika hadhi ya hapa duniani, sehemu ya cheo cha hapa duniani. Wewe kesho uingie msikitini ukisali sala zako, nani atazipokea? Allah hawezi kupokea sala za mshirikina. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yoyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuwa amemharamishia pepo. Kwa unauza pepo yako kwa sababu ya chama chako, unauza pepo yako kwa sababu ya dunia yako. Tena wengine wakavaa vilemba, tunawafahamu kwamba ni wazee wa Kiislamu wazuri tu, lakini wakavaa vilemba na makoti na majoho ili ionekane ile albadiri imesomwa na baadhi ya watu ambao waliokuwa na alama miongoni mwa alama za Uislamu, waliokuwa na hisia katika hii imani yetu ya Uislamu. Imani ya Uislamu haielekezi watu kuingia katika shirki. Mfano wake ni kama hizi shirki za albadiri, mfano wake ni kama shirki za vipande, mfano wake ni kama shirki za kuwaingizia watu mashaitani, kuwageuza watu akili. Tangu lini dini yetu ya Uislamu ikawafanya watu kuwa vichaa? Dini ya Uislamu imekuja kuhifadhi akili za watu. Katika makasidi sharia ni hifdhul aql, kuhifadhi akili, hifdhun nasl, kuhifadhi kizazi. Kwa hiyo dini ya Uislamu inachafuliwa mpaka kufikia kwamba sisi Waislamu hatutaki watu. Kwa mtu yoyote atakayemdhulumu mtu, basi jibu lake ni yeye huyo mtu awe kichaa, jibu lake ni yeye huyo mtu afe, jibu lake ni yeye huyo mtu apate na shida katika hii dunia. La, Uislamu ndio dini ya rahma, Uislamu ndio dini ya mapenzi. Hata kama umedhulumiwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mikakati, ameweka njia namna gani unaweza kuipata haki yako, na usipoipata hiyo haki hapa duniani utakuja kuipata siku ya Kiyama. Kwa tunataka tueleze tu kwamba mambo haya hayahusiani na Uislamu abadan sarmada. Asije mtu yoyote akayaingiza na kuyafananisha mambo haya na Uislamu, kiwe ni chama iwe ni taasisi, kiwe ni kikundi. Uislamu hauhusiani na mambo mfano wa hayo. Na wale wote waliokuwa wamesimama pale watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wote waliokuwa wameshuhudia ile dua na wakaikubali watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa illa tendo lao lile ni tendo la shirki na wamemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na niseme tu hapa kwa sababu karibu wote ni jamaa zetu, Karibu tunaofahamiana nao wapewe huu ujumbe kwamba mimi nasema kama ndugu yao na wengine mimi nitakuwa kama kijana wao, kwamba watubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo walioyadhihirisha pale katika itikadi zilizokuwa fasid. Kwanza watambue ya kwamba hiyo albadiri haimdhuru mtu isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikimdhuru wao watakuwa wamefanya uchawi kama wanavyofanya uchawi mchawi mwingine yoyote duniani. Watakuwa wamefanya uchawi kama anavyofanya uchawi mchawi mwingine yoyote duniani. Kwa hakuna haja ya kuingia katika shirki na kufru kwa sababu ya jambo hilo. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah anasema lau kama watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, yatapukutika yale yote ambayo waliokuwa wakiyafanya katika swala, katika funga na mfano wa mambo kama haya. Hawa ndio ambao waliokuwa wakionekana wanaotetea Uislamu, wakijinasibisha na harakati, wakijinasibisha na kwamba wao ndio wenye kuhimiza maandamano kwa sababu ya kutaka sheria za Kiislamu ziwe. Leo hii wamekuwa wakisimama nyuma ya waganga wa kienyeji wasoma albadiri, tena wanasimama mbele ya TV na kamera wanayatangaza haya na kuonyesha kwamba kila atakayetaka kutufanyia sisi dhulma basi atakutana na shida hii, atakutana na jini huyu, atakutana na shetani huyu. Mambo haya tunasema ni mambo yasiyofaa katika dini yetu ya Uislamu. Na wanasiasa, ingieni katika siasa vizuri ikiwa hakuna budi kuingia katika siasa. Ingieni katika siasa vizuri ikiwa hakuna budi kuingia katika siasa, lakini msiuze dini yenu kwa sababu ya siasa. Kuna siku mtakuja kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siku mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya ambayo mliokuwa mkiyafanya, kwa sababu siku zote kila anayefanya tendo hapa kuna malaika ambao wanaoandika yale yaliyokuwa mazuri wanaandika, na yale yaliyokuwa mabaya wanaandika. Yale ambayo yalikuwa mazuri watalipa kwayo, na yale ambayo yaliyokuwa mabaya watalipa kwayo. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Naam.